Okay, karibu tujifunze katika lesson hii, katika hii tujifunze namna ya kutengeneza logo design ama kudesign logo kwa kutumia Microsoft Word. Microsoft Word ndio itakayotuongoza ama itakayotusaidia. Ni software ya kawaida, lakini ndio miongoni mwa software ambazo inaweza kufanya kazi hizo, lakini japo ni kiloko, lakini kwa mtu ambaye hajajua kutumia Adobe Illustrator, Adobe na software zingine, basi anaweza kutumia Microsoft Word kwa kutumia kutengeneza logo za kawaida. Kwa hiyo leo tutaangalia namna ya kutengeneza logo kama hii katika Microsoft Word. Kwa hiyo utatumia Microsoft Word 2016 kwa ajili ya kuandaa lesson kama hizi. Kwa hiyo naomba tuende sambamba kabisa kwenye channel yetu, huku usisahau kusubscribe, tuende pamoja tuongeze nguvu ili tuweze kwenda sambamba na tutorial zote zitakazokuwa zinakuja na uwe wa mwanzo kupata kile ambacho unachokihitaji. Kwa hiyo nitafungua Microsoft Word. Kwa hii ni page mpya, cha kufanya utaenda kwenye insert, utaingia kwenye shape, utachukua circle. Hii circle ni hii hapa, size yake inaonekana huku. Height ni 2. Kwa hiyo utaka kuisogeza iweke vizuri, basi natumia size huku. Pia baada hapa nikihitaji kuweka vizuri hapa, kuondoa hii outline ama shape ama rangi, nitaingia hapa kwenye format, kisha nitakuja kwenye shape fill, nitaweka white color au nitaweka no color. Nita click hii and then baada ya hapo nitakachokuja kukifanya, nitahitaji kubadilisha rangi katika huu mzunguko. Nita right click hapa, nitakuja kwenye shape outline, kwenye outline nitakuja kwenye lines yenye rangi yote, alafu nita click OK. Baada hapo, hapa nikotumia ni sana kwenda kwenye format, kuja kwenye shape fill na shape outline. Kwa hiyo nikisema nibadilishe rangi nyeusi, nita click hapa na kuja. Lakini nahitaji kuproduce copy ya hii, copy ya hii nahitaji kuproduce copy. Kwa hiyo hii copy ambayo nitakayo produce hapa ili nisaidie kutengeneza cycle nyingine ndogo. Kwa hiyo ni sawa sawa na kupata ama kutengeneza hii cycle ya ndani ama huo mzunguko wa ndani. Kwa hiyo utakachofanya, nitaingia hapa, nita copy kisha nita paste, nitakuwa nimepata cycle mbili. Lakini cycle mbili hii nahitaji kuipunguza size, nitapunguza size katika format hii, nitaweka hadi size ya 2 au hapo, kisha hii nitapunguza pia size ya 2.3. Sasa hii zote ziko upande upande, nitafanyaje? Je, nitachukua kidogo kidogo kwanza kuichukua hii, kuikamata hii na kuisogeza huku au kufanya hivi? Hapana, hata nikiweka huku mambo yanawezekana, si tusipate shida sana. Natumia skill ya computer. Kwa hiyo nita highlight zote, utabonyeza control au shift au control. Hapa nabonyeza control na click shape ya kwanza na shape ya kwanza na click na shape inayofuatia, zote zipo active. Baada hapo naenda kwenye format tab huku juu kabisa, nita click kwenye align hapa, nita click center. Baada hapo nita click tena middle. Middle tayari itakuwa zinaonekana katika muonekano huu. Baada hapo maybe nahitaji kuipunguza hii, nitaenda kwenye dimension, nahitaji iwe hadi 2, iwe diameter iwe 2 kipenyo, nitapunguza hivi. Kwa baada hapo nikihitaji nitaiwekea hapa, tuongeze iwe 2.2, 2.2. Baada hapo nahitaji ikae at center, na utakuja kwenye format, utaenda kwenye align hapa, kwa neno align uta click align center mara kwanza. Sorry, hapa inayofuatia inabidi ni click zote mbili, hakikisha umezikliki ziko hivi, and then utaenda kwenye format, align, align, align center, utaklik align center, itakuja hivi. Lakini huku juu ni kudogo, huku chini kukubwa. Nitakuja nitaklik tena kwenye align, kisha nitakwenda kwenye middle, nitaklik okay. Hii itakuwa imekaa katika muonekano mzuri.
Baada hapo nikihitaji kupunguza huu unene ama hii mistari, unene wa mistari, nitakuja hapa, nikapunguza hivi, nikaweka hivi, au nikapunguza kadri ninavyohitaji, nitaweka hii. Lakini pia baada hapo nitahitaji kuweka maneno. Maneno nitawekaje? Nitachukua maandishi hapa, nitachukua shape, alafu hii shape nitaiwekea, nitahitaji kuiandika, kuweka maandishi ndani. Nita right click, nitaenda kwenye add, kwenye option natoka add text, nita click okay, nitaandika free learning skills. Hii ni jina la channel yetu. Kama nimeamua kuitumia hii japo natumia Kiswahili. Kwa hiyo ni free learning skills. Baada hapo nitaongeza, nitatafuta font type, nitakuja hapa nitaongeza size, nitaweka rangi iwe rangi nyeusi, rangi nyeusi. Baada hapo mimi nahitaji kubadilisha rangi ya hii shape. Nitakachokifanya nitaenda kwenye format, nitakuja kwenye shape fill, nitaweka no color, lakini maandishi yangu yale yako hapa. Kwa hiyo nifanye hivi, maandishi yangu ni meupe, kwa hiyo nikiondoa rangi nyeupe, nikiweka rangi nyeupe, maandishi hayataonekana. Kwa cha kufanya nibadilishe kwanza maandishi rangi yake. Hapa nitabadilisha, itakuwa meusi, itakuwa meusi. Baada ya hapo nitakachokuja kufanya, nita click hii shape yenyewe itakuwa, nitaondoa hii rangi ya blue, kwa itakuwa shape fill, nitaweka, nita press nani, alafu hii rangi pia ya mstari wa nje wa pambizo nita click shape outline, nita click white au nitaondoa kabisa no outline, itaonekana hivi. Basi baada ya hapo nitakuja kufanya, nitaichukua hii, nitaiclick hii, nitasogeza hapa katikati, and then nitakuja kwenye click format, kuna word art style, utakliki, kuna A yenye mstari chini, A ya kawaida, kuna hapa, alafu kuna hii text effect, utaklik okay, itaniambia shadow, kuna reflection, kuna glow, kuna revolve, kuna rotation, pia kuna transform. Transform nitakuja kuselect cycle, nitaklik hii hapa okay, maandishi yangu itaanza kudeform hivi, kubadilika shape, then nitaklik hivi, nitaklik hivi. Sasa hapa nita select yakae katika format ambayo ninayohitaji. Kwa hapa nita expand au nitarudi katika yenye kawaida, nikiklik hivi yenyewe itaonekana hivi. Kwa cha kukifanya nitaongeza size au kisha nita reduce hivi. Kwa nitakachokifanya hapo, tutageuza hivi, itasomeka vizuri. Hapa nako, hapa tuongeze size, tuongeze size ya maandishi, kisha maandishi yataonekana hivi. Kwa hiyo hapa itakaa hivi. Kwa hiyo baada hapo maandishi yakishakaa hivi, napunguza upana ili yakae kwenye cycle vizuri. Kisha baada hapo unaweza kuleta maandishi yako hapa kwenye logo ili kuyaweka katika format ambayo unayohitaji. Utaweka size ambayo unahitaji, utaihold, utaiweka kwenye center and then utarotatisha yakae vizuri. Kwa kama size ni ndogo utaongeza size, kisha itakaa hivyo, itaonekana hivi. Kwa nikihitaji hapo nitaweka hivi, lakini nahitaji kurotatisha kidogo. Kwa hapo utarotatisha kadri unavyotaka. Kwa mimi nitaweka yakae hapa, yakae hapa, yatakaa hivi.
Kwa baada hapa naweza nikachukua shape nyingine, nikachukua hiyo shape, nitaingia kwenye insert, nitakuja kwenye shape, nitakuja kwenye chukua shape ya nyota, nitakliki hapa shape ya nyota, nitakliki ni hii hapa, nitaichukua, nita reduce size, itaonekana hivi. Nitachukua hii nitaiweka hapa, nitaipunguza size. Kwa size mara nyingi unaweza kutumia huku, kupunguzia huku, kuiongeza kidogo ama kupunguza kadri itakavyowezekana, then utaicopy control C control V. Baada hapo shape utaihamisha tena, utaipeleka sehemu nyingine, utapunguza size, utaipeleka hapa, kisha nitakuja kwenye size. Nahitaji size zote ziwe zinafanana. Baadaye naenda kwenye info, kwenye format, nitaangalia niziongeze ama nizipunguze. Huwa tu size ama zikae zinafanana. Sorry, kwa hii huku ukiangalia vizuri hii na hii hazifanani, kuna deformation ilitokea. Kwa hiyo cancel hii, tutacopy huku na copy control C control V, alafu hii unai hold na inaleta huku. Kisha ileta hapa size zinafanana, utachukua utazi bonyeza control shift alafu na click zote. Baada hapo utakuja kwenye format, utakuja kwenye align, uta click center. Okay, center inaleta ugumu, baada hapo uta undo control Z, alafu zitarudi, utakuja kwenye align middle. Kwa hivi itakuwa zimekaa hivi. Basi baada hapo unaweza ukafanya unaweza ukaweka hapa chini, unaweza ukaweka maandishi mengine. Okay, sasa kwa hapa tukihitaji kuweka rangi hii ya shape ya nyuma, kwa cha kufanya ili kuepusha changamoto, tutawasogeza maandishi. Hii shape ya kwanza tutaiwekea rangi nyeupe, tutaenda kwenye format, shape fill white. Lakini shape ya nyuma hii tutaenda hapa hapa, tutaklik kwenye shape, tutaklik rangi ambayo unahitaji. Kwa hiyo utaweka rangi yoyote, hiyo ndio kawa hii yote ile ambayo unaona inafaa, control select hiyo, alafu kisha haya maandishi taweka. Lakini pia nikitaka kuweka picha hapa, nita click hiyo hii shape and then shape ambayo nataka kuiwekea picha ndani yake, nita click hii shape, kisha nitaenda kwenye shape fill. Kwa hiyo shape fill maana yake ni kuijaza hii shape nataka kuijaza kwa kitu gani. Nitaenda kwenye shape fill, nitaenda hapa kuna picha, nita click okay, itafunguka, tunaambia insert picha kutoka kwenye mafaili, browse mtandaoni, kutoka maeneo mengine, au kama kuna umesave picha mtandaoni lakini kwenye account ya OneDrive, lakini mimi nimeselect, nitaselect hapo kwenye, nimezipa kwenye desktop, nimeweka na mimi nimeandika printer, ita click hii hapa, itakuja hii picha. Kwa hiyo picha hii ni kubwa, lakini nikihitaji kuisize, kwa hiyo picha hii ni kubwa, lakini ukihitaji kuisize, kuiweka katika dimension ambazo zinaweza kufaa, ama unaweza ukaitengeneza picha yenyewe kama yenyewe kabla ya kuiweka hapa, ukaipunguza size, ikawa katika size ambayo inayofaa na ili iweze kuonekana Full. Na hapo ndipo itakaposaidia ili kuweza kutengeneza kile kitu ambacho unachokihitaji. Hapa ukisema reduce usize kwa hapa itakupa changamoto. Kwa hiyo isize picha peke yake, baada hapo utaitengeneza ikiwa vizuri. Kwa hiyo hapa ikiwa kwa hapa tutachokifanya ni kwamba hizi shape zote tutairudisha, hii itairudisha hapa chini na hii na tutairudisha hapa chini, and then hii tutaiweka hapa kwenye position yake na hii tutaiweka kwenye position yake. Kwa hiyo tutaiweka hapa kwenye position yake, and then ni principle zile zile. Baada hapa, mfano kama ni hii na hii nataka zikae vizuri, basi utaenda kwenye format, align center, utakliki pia align middle, itakaa vizuri. Baada hapo nitachukua hizi nyota ambazo nimezitengeneza, nitaichukua kama hii kama ilivyo, and then baada hapo kwanza kwa modify size. Kwa baada nitachukua hii nitaiweka, nitairudisha hapa mwishoni hapa nitaiweka, lakini kwa baada hapo nitai highlight hii, nitaiweka hii active zote, nitakuja hapa kwenye format mwishoni, kwenye format nita click align hapa center, nitakuwa nimekosea, tutakufanya ku center center, tutabonyeza K middle, nitaweka hivi. Baada hapo ukihitaji maybe kubadilisha rangi hii kama nilivyosema, utaenda kwenye format, shape fill, utaweka rangi ambayo unayoihitaji. Kwa kama ni hii utaweka, kama ni hii utaweka rangi ambayo unaihitaji. Kwa hapo kufanya hivyo utakuwa unacheza na unafanya unaangalia kipi ambacho kinakuwa vizuri kwenye logo yako. Baada hapo utasogeza hivi, lakini hakikisha hizi rangi sio ni zenye kuumiza macho, na ikiprintiwa basi isiweze kuleta shida. Kwa hiyo haya maandishi nikihitaji kuyachukua, nitachukua nitaweka hapa. Basi baada hapo nitakuwa nimetengeneza logo yangu kwa kutumia Microsoft Word. Lakini kikubwa zaidi usisahau kusubscribe katika channel yetu hii ya YouTube ili tuweze kuendana sambamba na kupata pia uweze kupata tutorials zingine zijazo, kwa sababu kama hapa tulishajifunza tutorials zingine ambazo zilizopita, kwa kama hii kutengeneza bendera inayopepea, mfumo wa jua solar system wanaita kwa Kiingereza, kuna kuondoa picha background, kutengeneza matone ya mvua, pia kuna kuondoa kutengeneza dunia kujizungusha katika mhimili wake. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili kwa ajili ya kupata update zote zitakazokuwa zinaendelea hapa. Kwa hiyo hii ni logo ambayo nimejifunza kutumia Microsoft Word. Asante, karibu tena katika tutorial zingine, usisahau kusubscribe.